Na mzee wake ambaye kwa jina ni Thomas Ndung'u, sio? Na tumefika katika boma hili kuhusiana na baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakitokea katika boma hili, ambayo ni mambo ya kuvunja moyo, ambayo yamekuwa ni mzigo mkubwa katika familia hii. Ni hivi majuzi tu ambapo dada Rose hapa ambaye amekuwa amemlaza mtoto huyu mdogo hospitalini alikuwa anashughulika na janga lingine ambalo lilikuwa linamhusu mtoto wake wa kiume kwa jina la John Ndung'u, ambaye pia alikuwa amelazwa katika hospitali ya Kenyatta, mahali ambapo naye Rose Ndung'u na mtoto wao mdogo walikuwa wamelazwa kuambatana na shida ambayo mtoto amekuwa akipitia. Na leo hii tumeamua tutafika hapa ili tuweze kushughulikia suala hili na tuweze kuliangazia, kusudi likiwa ni kuweka peupe mambo ambayo familia hii imekuwa ikiyapitia. Hebu tumsikie kidogo dada Rose ana yapi katika simulizi zake ambazo amekuwa akipitia. Unaweza kutuambia imekuwaje katika kipindi hicho cha muda mfupi ambao umekuwa umepita?
Mi niseme kwamba ilikuwa mambo mazito, nilikuwa ya kuvunja moyo juu yenye niliyapitia, hata sijui kama ni mwingine angekuwa uhai saa hii.
Sauti kidogo.
Pale pale tarehe 9 hii mwezi, kijana wangu saa 5 za usiku alipata accident na akapelekwa
Naam. Ya gari ama pikipiki ama ya,
ya pikipiki akiwa dereva,
akiwa dereva anafanya kazi ya bodaboda.
anafanyanga kazi ya bodaboda pale Joska.
Naam.
Akapigiwa simu saa 5 za usiku, nikaambiwa kijana amepata accident na anapelekwa Kenyatta. Kufika pale Kenyatta, mwenye nilipata si kama si hakukuwa na mtoto, si angekuwa ule John nilikuwa natarajia.
Alikuwa amebadilika maumbile kulingana na accident ambayo alikuwa amepata. Naam.
Alikuwa amefura, alikuwa anakaa, yani siwezi eleza venye alikuwa juu hata mimi hiyo kitu ilinikwaza na nikaona nimeendea maiti pale Kenyatta. Lakini niling'ang'ana na hiyo yote, na mtoto alikuja akaadmitiwa, nikaa 3 days pale Kasot kama mtoto hajachukuliwa Kenyatta Hospital.
Naam. Kenyatta Hospital akiwa katika ile hali ya mahututi.
Ile hali mbaya ya maututi juu angeongea, alikuwa amefura, alikuwa amevunjika mkono, hakuwa anapata daktari wa kumshughulikia.
Hakuwa amepata madaktari wa kumshughulikia.
Mwenye tunaenda kwake na tuambia mtoto apigwe picha ya kifua, ya kichwa na tumbo na miguu.
Naam.
Hawezi chukuliwa bila hizo picha.
Okay. Ah. Sasa baada ya kufika pale casualty na kuona vile hali ya mtoto John alivyokuwa, ulichukua hatua gani?
Saa hizo nilichukua hatua ya kujua penye mtoto, jinsi ule mtoto atasaidika, na nikang'ang'ana mpaka tukapata penye huyo hapo hapo tuko hospitali.
Hapo hapo kwa hospitali. Naam.
Kwanza tulisangiza pesa. Sasa ile picha tulikuwa tunatakikana mtoto aingie kwa ward.
Aha. Kutoka kwa watu wa familia sasa.
Kwa familia na marafiki.
Ndio walikuwa wanachanga sasa.
Walikuwa wanachanga.
Marafiki zako, marafiki wa John au marafiki zenu wote pamoja?
Marafiki zangu wa John, sisi wote pamoja.
Ilikuwa inahitajika kiasi kama gani wakati mlikuwa mnaitisha pesa za picha?
Tulikuwa tunaitisha 17,000.
17,000. 17,000. Sasa umesema kwamba baada ya kufika pale Kenyatta na kuona hali ya mtoto ilivyokuwa yule John, sasa mlikutanika pale na kukusanyika pale kama ndugu na marafiki ambao walikuwa wamefika kuangalia ile hali ya John na mkaweza kufanya harambee ndogo ili kuweza kusaidia kukusanya pesa za kuenda kupiga picha ambazo zilihitajika. Kisha baada ya hapo mlifanyaje?
Tulisaidika na hizo pesa, tukapeleka John akapigwa picha. Kitu saa 10 za usiku, siku ya Sunday sasa, tukiamkia Monday.
Pata sauti kidogo.
Tukiamkia siku ya Monday saa 10 za asubuhi, ndio picha ya mwisho yenye ilikuwa wanataka ya tumbo ndio alipigwa. Saa 11 ndio alipelekwa kashonwa hapa uso.
Alikuwa amepasuka uso.
Alikuwa amepasuka uso. Na hapo saa 11:30 ndio tuliadmitiwa mtoto akaingia pale ward Kenyatta sasa.
Naam.
Na hapo ndio alianza kuwekwa maji ya uchungu hiyo siku. Saa 12 kama siku ya Monday sasa, kutoka siku ya Saturday tukiwa pale pale Kenyatta.
Haujarudi nyumbani tangu muda huo wote?
Sijawahi rudi nyumbani.
Na huyu mtoto ako wapi wakati huo?
Wakati huyo mtoto nilikuwa nimemwacha nyumbani sasa.
Hapa?
Hapa nyumbani nilikuwa nimemwachia ule mtoto. Hali mbaya juu alikuwa anatapika mpaka damu.
Huyu sasa alikuwa anatapika damu?
Alikuwa anatapika damu. Na niliambia Mungu nimeachia. Si mtoto, sijaachia baba ama mtoto,
nimemwachia Mungu.
Kwa hivyo ni Mungu nimeachia huyo mtoto. Nikashughulikia ule mwingine pale, hakukuwa anajua. Ndio nilimbani siku ya, na akazidi na kukaa. Kutoka siku ya tarehe 9, nilirudi nyumbani tarehe 22 kukujia ule mtoto. Hiyo wakati wote sikuwa na ule mtoto, na ule mtoto nilikuwa nimemwacha akiwa mgonjwa. Hali mbaya juu alikuwa anatapika mpaka damu.
Huyu sasa alikuwa anatapika damu?
Alikuwa anatapika damu. Na niliambia Mungu nimeachia. Si mtoto, sijaachia baba ama mtoto,
nimemwachia Mungu.
Kwa hivyo ni Mungu nimeachia huyo mtoto. Nikashughulikia ule mwingine pale, hakukuwa anajua. Ndio nilimkujua siku ya tarehe 20, 22, tukarudi pale Kenyatta. Siku ya tarehe 23, huyu mtoto mwingine akaadmitwa pale Kenyatta. Tarehe 24 ndio alikuwa aende afanywe surgery huyu.
Sasa huyo naye afanywe surgery.
Lakini hakufanywa surgery. Hiyo siku juu kitovu ilikuwa imefura. Hangekula na hangefanya chochote juu ya ile kitovu na anatapika damu. Akabidi awekwe madawa ndio alale, wamrudishe, hizo vitu zitoke kwa kitovu ziingie kwa tumbo.
Kulikuwa na shida
ya tumbo.
Nini, vile viungo vya tumbo kunavyo ambavyo vilikuwa vimeingia katika sehemu ya kitovu.
Zilikuwa zimechomoka kwa tumbo, zinaingia kwa kitovu.
Mtazamaji, tunafikia kikomo kwa wakati huu, na ningekusihi na kukuomba sana tujiunge pamoja ili tuendelee kupata simulizi hizi kutoka kwa dada huyu ambaye kwa jina lake ni Rose Ndungu. Ni dada ambaye amepitia masaibu mazito sana katika maisha. Hapo hapo ni dada ambaye ana shida ya kuugua ugonjwa wa kisukari na ana mambo mengi ambayo yamemkumba kwa hivi sasa, ambayo ningependa tuweze kushikiliana pamoja ili tuweze kumpa moyo na tuweze kumpa nguvu na kumuinua katika ile hali ambayo yuapitia kwa hivi sasa. Hadi wakati huo mwingine, adios amigos.